Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji, tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya Thalathatul Usul, kitabu ambacho kwamba tumekuwa nacho tukiwa tunaendelea na risala ya pili kama tulivyotangulia kusema katika darsa iliyopita, Risalatu thania, risala ya pili kama tulivyotangulia kusema katika darsa ambao kwamba ilitangulia. Risalatu thania, qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, thalathu masaila yajibu ala almuslimi ta'allumuha wal amalu biha. Asema masala matatu ambayo kwamba ni wajibu juu ya Muislamu. Na ikisemekana Muislamu ni Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Taallumuha wal amalu biha, ni wajibu kwake yeye awe ni mwenye kujifunza na awe ni mwenye kusoma. Kwa hiyo masala matatu ambayo kwamba ni wajibu kwa Muislamu, taallumuha wal amalu biha. Akaendelea na kusema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihin. Akasema jua Allah kurahamu ndugu Muislamu, ya kwamba ni wajibu juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike kujifunza masuala matatu haya, kujifunza masuala matatu haya na kuyafanyia kazi haya masuala matatu. Qauluhu i'lam. Sasa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala akianza kusherehesha maneno yake akasema qauluhu i'lam, kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, i'lam, hadhihi al-kalima qulna fima sabaq annaha kalimatun yu'ta biha lilihtimami bima ba'daha wa ma'naha ta'allam wafham wa tayaqqan. Hiki kilima tumetangulia ukisoma huko nyuma. Kadhalika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alianza nacho i'lam rahimakallah, alianza hivyo hivyo kwenye masala ya kwanza na kwenye ufunguzi wa kitabu alianza na i'lam. Hapa tena amesema tena i'lam. Asa Sheikh Al-Fauzan amesema hiki ni kilima ambacho kwamba tulikisema katika yale yaliyotangulia kwamba ni kilima ambacho kwamba huletwa kwa kujulisha maneno yatakayofuatia kwamba ni maneno ambayo kwamba yako na umuhimu. Wa maanaha, na maana yake taallam wafham wa tayaqan. Maana ya kilima kama hiki i'lam, maana yake ni jifunze na ufahamu na uwe na yaqini. Maana ya i'lam ni taallam wafham wa tayaqan, jifunze na ufahamu na uweke yaqini, uwe na yaqini. Akaendelea Sheikh Al-Fauzan kusherehesha maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema rahimakallah, rahimakallah hadha du'aun laka birrahma, hii ni dua juu yako wewe kwa rahma. Hadha du'aun laka birrahma, qawluhu rahimakallah hadha du'aun laka birrahma, hii ni dua juu yako, dua kwako wewe. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anakuombea rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha aidan kama sabaqa fi anna almuallima yanbaghi an yatalattafa ma'a almutaallim. Hii kadhalika imetangulia, tumetangulia kuisoma ya kwamba mwalimu anafaa awe ni mwenye kuwa na upole na yule mwanafunzi ambaye kwamba anamsomesha au anamfunza. Kwa hiyo mwalimu wewe ambaye kwamba unafunza unafaa uwe ni mpole, an tatalatafa bilmutaallim au ma'al mutaallim, wa an yad'u lahu wa yuraghibahu fa inna hadha min a'zami wasail at-ta'lim. Kisha kadhalika mwalimu awe ni mwenye kumwombea dua yule mwanafunzi wake, awe ni mwenye kumraghibisha, kumpa raghba Fa inna hadha min a'zami wasaili at-ta'lim, kwani hili ni katika kubwa katika njia za taalim na kufunza. Kwa hiyo mwalimu, wewe unapofunza uwe ni mwenye kupenda kumwombea dua yule mwanafunzi wako, uwe ni mwenye kupenda kumraghibisha yule mwanafunzi awe ni mwenye kupenda sana yale anayoyasoma, ndio ili muweze kusonga vizuri na muweze kumfanya yule mwanafunzi apende kile anachokisoma. Kwa maana kuna baadhi ya walimu wanakuwaga na ukali, ukali ambao kwamba humsaidii yule mwanafunzi. Mtu yaona kwamba mimi nikiwa mkali ndio nitaweza kumsaidia yule mwanafunzi aweze kupasi yale masomo yake. La, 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 la. Inafaa uwe ni mwenye kuwa na upole, umuombee dua. Labda yule mwanafunzi kuna vile wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio wote ambao kwamba wanaweza kuelewa mambo kwa haraka na kwa wepesi. Basi ukamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala dua tofauti tofauti, Allah Subhanahu wa Ta'ala mjalie aweze kuweza kushika yale mafunzo kwa uharaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala mjalie awe ni mwenye kuelewa kwa uharaka. Kwa hiyo unamwombea dua yule mwanafunzi, na wala usiwe mwenye kuwa na ukali juu ya wale wanafunzi ambao kwamba unawafunza au unawasomesha. Wala yanbaghi lahu an yuqabila almutaallima bilqaswati washiddati walghilza, haifai kwa mwalimu awe ni mwenye kukabiliana na mwanafunzi bilqaswa, kwa ugumu, wa shidda walghilza, yani kwa ukali na ugumu, ukawa yule mwanafunzi ukutana naye tu, yani mkiingia pale kwenye class pale wataka kumfunza, basi wewe ni ukali tu, haujui kitu kingine, ni ukali tu, lazima ndio utumie ule ukali wako kuona kwamba hivyo ndivyo utakavyoweza kumsaidia. Lianna hadha yanfiru anil ilm, kwani hili hufanya mara nyingi yule mwanafunzi kuogopa na kukimbia kwenye ilmu. Kwenye madrasa tofauti tofauti ambazo kwamba tumezipitia, wale walimu wa madrasa ambao kwamba walikuwa pale walikuwa wanatumia ukali sana sana. Ile ni jambo ambalo kwamba lajulikana wala halifichiki. Walimu ambao kwamba tumesoma kwa wao, ambao kwamba tumepita kwenye madarasa yao, walikuwa na ukali. Sasa wewe kama mzazi, kuna wanafunzi ambao kwamba yani mmoja katika watoto wako ameenda akasoma kwenye madrasa kama zile, kurudi nyumbani na kushtakia, anakuambia yule mwalimu amenichapa leo, ametumia lugha ya ukali, mimi sitaki tena kwenda madrasa kama ile, unibadilishie madrasa, mimi sitaki tena mambo ya madrasa. Sasa inategemea na yule mzazi. Yule mzazi labda yaweza kumpatia maneno, labda akamwambia vumilia nini na nini, lakini kuna wazazi wengine nao pia akishasikia hivyo naye pia ndio hivyo hivyo, yuaja mbio mbio mpaka kwenye ile madrasa. Wewe mwanangu, wewe waona huyu ndio yafaa ndio wa kuchapwa, wewe kwani una mtoto, kwa nini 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 nini? Ndio ashamtoa kwenye ile madrasa, labda akampeleka kwenye madrasa nyingine, akapatana na hali kama hiyo hiyo, ikabidi sasa ni kumzungusha kwenye madrasa, mwisho akamtoa yule mtoto kwenye madrasa tamama, na akawa yule mtoto hasome. Na wazazi wengine wakavumilia, walillahi alhamdulillah, minna, mpaka tukamaliza, tumetoka kwenye madrasa alhamdulillah, tukamaliza marhala tofauti tofauti mpaka pale tulipofikia. Lakini haipendezi sana kwa mwalimu kuwa na ukali kwa mwanafunzi kila wakati. Awe ni mwenye kumzungumzisha yule mwanafunzi na lugha ambayo kwamba ni ya upole. Thumma hadha aidan yadullu ala an-nushi min ash-shaykh rahimahullah. Kisha hili lajulisha kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anapenda kunasihiana. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi alikuwa anapenda kunasihiana. Ndio maana maneno yake kila anapoanza anaanza na dua, anaanza na maneno ya upole na nasiha anaanza nayo. Ina maana ya kwamba yeye anapenda kunasihiana rahmatullahi ta'ala alayhi, wa annahu yuridu an-nasihata wal manfa'ata wat tawjih as-sadid, na kwamba yajulisha kwamba yeye yupenda na yataka nasiha na manfaa juu ya wale wanafunzi na wanaosoma kitabu chake, na mwelekezo ambao kwamba ni wasawasawa juu ya wale wanaosoma kitabu chake na wanafunzi wake kwa ujumla.
Qawluhu annahu yajibu, kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab annahu yajibu, aliposema annahu yajibu maana yake alwujubu ma'rufun 'inda alusuliyin. Ukisikia alwujub au kitu fulani ni wajib, annahu yajibu, imekuja kalima kama hii. Sheikh Al-Fawzan yasema alwujubu ma'rufun 'inda alusuliyin, wujub inajulikana juu au kwenye usuliyun, maulama wa usulul fiqh wanajua na wameieleza maana ya kitu ambacho kwamba ni wajib. Walwajibu huwa shay'u alladhi la budda minhu, na wajibu ni jambo ambalo kwamba halina budi, ni lazima hilo jambo lifanywe. Waqad arrafahu al-usuliyun bi annahu ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Usuliyun, maulama wa usulul fiqh, wameeleza au wametoa taarifu ya alwajib, wakasema ni kwamba ni jambo ambalo kwamba anapatiwa thawabu mwenye kulifanya na anaadhibiwa mwenye kuliwacha, wa yuaqabu tarikuhu, ni jambo ambalo kwamba anapatiwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kulifanya jambo kama hilo, lakini atakapoliwacha jambo kama hilo kadhalika anaadhibiwa na anapatiwa, anaandikiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslu alwujubi fi lugha, na asli ya wujub katika lugha athubut walistiqrar. Asli ya wujub katika lugha ni kuthibiti, walistiqrar kadhalika kuthibiti vile vile. Yuqal wajaba kadha ay thabata wastaqar, husemekana kitu fulani kimethibiti pale kitakaposemwa kwamba ni wajaba. Wajaba bimaana kimethibiti. Qala ta'ala fil budun, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika al-budun, katika aya yake, fa idha wajabat junubuha ay saqatat ala al-ard wastaqarrat maytatan ba'da dhakaiha. Fa idha wajabat junubuha, maana yake yani yule mnyama atakapoanguka kwenye ardhi au juu ya ardhi, wastaqarrat maytatan, na akawa ni mwenye kuthibiti katika ile ardhi hali ya kuwa yeye ni maiti, baada dhakaiha, baada ya kuwa amechinjwa. Fakulu minha wa at'imu, basi kuleni katika nyama yake, wa at'imu kadhalika, muwe ni wenye kuwalisha wengine. Aya katika Suratul Hajj aya 36. Faqawluhu yajibu, basi kauli yake yajibu alaina yadullu ala anna al-amra laysa min babi al-istihbab. Yale maneno yatakayofuatia baada ya hapo, ukisikia yajibu, maana yake yale maneno yatakayofuatia baada ya hapo sio jambo ambalo kwamba au sio mambo ambayo kwamba ni ya kupendekezwa, yani ukifanya utaandikiwa thawabu, usipofanya huandikiwi madhambi. La, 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 ukifanya unaandikiwa thawabu, usipofanya unaadhibiwa au unaandikiwa madhambi. Kwa hiyo man shaa faala wa man shaa tarak, yani haikuja kwamba ati mwenye kutaka afanye na mwenye kutaka aache jambo kama hilo, bali al-amru min babil ilzami min Allah subhanahu wa ta'ala, bali jambo lililokuja au amri iliyokuja hapa ni katika mlango wa ulazima unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa hadha al-ijabu min qibali sheikh, na wala wajibu huu sio sheikh aliyotoa amri kama hii kwamba ni wajibu, wa innama huwa min qibali Allah azza wa jal, amri hii ya wajib inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fima anzala min fil kitabi was sunna, kwa yale aliyoyateremsha katika kitabu na sunna, min ilzami alibadi bihadhihi almasail, katika kuwalazimisha waja wake na kuwawajibishia waja wake masuala haya. Masuala yenyewe hatujayataja, tumesema kuna masuala matatu hatujayataja bado, tueleza tu maana ya wajib, maana ya ihlam, maana ya rahimakallah, haya maneno tu kwanza, kisha baada ya hapo insha Allah nafikiri itakuwa ni darsa itakayofuatia ndio tutaeleza hayo masuala matatu aliyotaja Sheikh Muhammad ibn Abdi Al-Wahhab. Qawluhu, kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, ni wajibu juu ya kila muislamu wa kiume na muislamu wa kike. Ay yajibu ala kulli dhakarin wa untha min almuslimin, ni maana yake ni kwamba ni wajibu juu ya kila mume na mke katika Waislamu, sawaan kanu, sawa wawe hao waume na wake wawe ni ahraran, wawe ni waungwana, au abidan, au wawe ni watumwa, au dhukuran au inathan, au wawe ni wanaume au wawe ni wanawake. Lianna almar'ata tushariku ar-rajula fi kathirin min alwajibat illa ma khassahu ad-dalilu birrijal, kwa sababu amri nyingi zinazotoka katika Qur'an, katika nusus za Qur'an na Sunna ni kwamba mwanamke na mwanamume wanashirikiana katika amri kama hizo nyingi, katika amri katika wajibat nyingi wanakuwa ni wenye kushirikiana, illa ma khassahu dalilu birrijal, isipokuwa ile ambayo kwamba dalili imeweka kwamba ni amri ni wajib juu ya mwanaume peke yake, lakini nyingi katika wajibat zinakuwa ni zenye kushirikiana au wanakuwa ni wenye kushirikiana wanaume na wanawake katika wajibat kama hizo. Fa innahu yakhtassu bihim mithla wujubi salati aljamaa, basi kuna yale ambayo kwamba yanakuwa ni khas kwa wanaume peke yake. Kwa mfano, ujubu salati aljamaati fi almasajid, uwajibu wa salatu aljamaa, yani watu kuswali kwa jamaa, congregational prayer kwenye misikiti, kwamba ni lazima. Hii ni hasa kwa wanaume peke yake. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, afdalu salati ar-rajuli fil masjid illa al-maktuba, bora ya swala ya mwanaume ni katika msikiti isipokuwa zile swala za sunna ambazo kwamba zinajulikana kama al-maktuba na swala zingine za sunna ataziswalia illa al-maktuba ay al-mafruḍa afwan, isipokuwa yale yaliyofaradhishiwa ya wajib. Illa al-maktuba maana yake ni kwamba isipokuwa zile swala za sunna ambazo kwamba zinajulikana kama al-maktuba. Kwa hiyo swala ambazo kwamba ni za wajib, mwanamume Muislamu anaziswali msikitini. Wa salatu aljum'a, kadhalika salatu aljum'a, swala ya Ijumaa, khasatan birrijal wujuban, wa mithla ziyarati alqubur fa innaha khasatun birrijal, kama vile kadhalika katika kuzuru makaburi ni wajib, lakini khas birrijal, kwa wanaume. Wa mithla aljihad fi sabilillah fa innahu khasun birrijal, kadhalika jihad katika sabil, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ni khas kwa wanaume, ni wajib na ni khas kwa wanaume. Na wale wanawake ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuzuru makaburi, Mtume alayhi salatu wassalam amewazungumzia na kusema laana Allahu zairati alqubur, Allah amewalaani wale ambao kwamba wanawake ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuzuru makaburu, laana Allahu zairati alqubur. Fama dalla ad-dalilu ala ikhtisasihi birrijal fa innahu yahtassu bihim basi kile kilichokuja katika dalili kuwahusisha wanaume basi itakuwa ni haswa kwa wao. Wa illa fa inna al-asla anna ar-rijala wan-nisaa sawa'un fil wajibati wa tajannubi al-muharramati wa sa'iri at-takalif. Na illa basi asli ni kwamba wanaume na wanawake wako sawa sawa katika wajibat na katika kuepukana na muharramat na mengine ambayo kwamba ni ya takalif, mambo ambayo kwamba ni ya taklif. Wa min dhalika anna ta'alluma al-ilmi wajibun 'ala ar-rijali wan-nisa. Mfano mzuri ni kwamba elimu au kusoma elimu ni wajibu juu ya wanaume na wanawake. Li'annahu la yumkinu ibadatu Allahi jalla wa ala allati khalaqana min ajliha illa bita'allumi al-ilm, kwa sababu haimkiniki mtu amwabudu Allah jalla wa ala au awe ni mwenye kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, isipokuwa kwa kuisoma hiyo elimu ambayo kwamba umeamrishwa kuisoma. Alladhi na'rifu bihi ibadata rabbina, na kupitia kwa hiyo elimu tutamjua vizuri au tutajua vizuri ibada ya Mola wetu mlezi. Fahadha wajibun ala arrijali wan nisaa an yata'allamu umura dinihim la siyama umura al-aqida. Kwa hiyo hili ni wajib juu ya wanaume na wanawake kwa Kiislamu kwamba wasome mambo ya dini yao, la siyama umura al-aqida, hasatan mambo ya aqida. Mambo ya aqida ni wajib na inakuwa ni yenye kupewa kipaumbele zaidi kwa watu kuyasoma.
Kwa hiyo Muislamu apende kusoma, Muislamu apende kusoma. Uislamu umejengeka na kusoma, watu wapende kusoma dini yao, kwa sababu wewe ukisema sahihi, mimi labda umri wangu ushakwenda, sasa mimi ni mtu mzima, ukasema mimi sasa siwezi kusoma, wale watoto wako ambao kwamba umewalea mpaka pale walipofikia, uliwalea vile vile kwa kusoma kwa balaa tu, wameenda hawakusoma vizuri, wakatoka, wakaacha darasa fulani, wakatoka hivyo hivyo. Wewe mwenyewe ndio huyo umefika hapo kusoma kitu mpaka sasa hii haujui mambo ya dini yako mengi tu katika mambo ya dini yako ambayo kwamba ni wajibu juu yako. Sijakwambia usome kila kitu, mambo ambayo kwamba ni wajibu juu yako kuyajua hauyajui mengi tu, ukayawacha. Haya, vipi sasa watarajia dini yetu hii ya Uislamu utainusuru? Utainusuru vipi hii dini yetu ya Uislamu? Dini yetu hii ya Uislamu tukufu utainusuru vipi? Sahihi, kuna hii genocide ambayo kwamba inaendelea katika sehemu za Gaza. Genocide kama hii, wanaume na wanawake, watoto wadogo ambao kwamba hawajiwezi wanauawa kwa dhulma. Wewe sahihi ukaamka na kusema ya kwamba wale wanadhulumiwa, kwa hiyo tutakachokifanya ambacho kwamba kitawasaidia wao, tuamke tutoke kwenye mabarabara, twende tukafanye maandamano, tuzungumze, tufanye hivi, tufanye hivi. Ukawa unaingia kwenye masuala ambayo kwamba yanakupeleka wewe kwenye hatari. Ukaandamana. Maandamano hayako katika dini yetu ya Uislamu. Kuna mengi utayaharibu pale kwenye yale maandamano ambayo kwamba wewe waona utayatengeza. Chukulia kwa mfano, mmetoka mwenda kuandamana, mkaprint zile matshirt zenu, mkaandika pale pale Free Palestine au Free Gaza, mkaandika, mkawa ni mwenye kukusanyikana wanaume na wanawake. Makosa ya kwanza, mkakusanyikana wanaume na wanawake. Pale ndani kuna wengine wako na nia zingine tofauti tofauti. Haya, pale ndani wakakuja wakakusanyikana watu ambao kwamba hamwajui nyinyi, wamekuja nao pia wakaona maandamano yanaendelea, wao pia wakaingia. Katika hao wakakuwa ni wenye kupora mali za watu, wakakuwa ni wenye kuwaibia watu, wakakuwa ni wenye kuchukua mali ya watu kwa dhulma. Haya yote yakatokea kwa ajili yako wewe tu wa kwanza, ambaye kwamba ni chanzo cha jambo kama hilo, ambaye kwamba ulisababisha suala kama hilo kutokea. Wewe ndio ulianzisha maandamano kwa kukaa tu na kusema ya kwamba hawa ndugu zetu wanadhulumiwa, kwa nini mimi nisifanye maandamano? Ukaamka na kufanya maandamano. Kwa hiyo ukawa ni mwenye kuingia tu kwenye masuala ya dini bila ya kujua na bila ya kuuliza suala kama hili lafaa au halifai, ukaingia tu hivi hivi bila ya kujua. Sasa ile impact ambayo kwamba itatokea katika jambo kama hilo ambalo kwamba wewe watarajia utafanya maslaha na utafanya usaidizi na utasaidia wale watu, yakawa yale madhara ni makubwa na ni mengi zaidi kuliko yale ambayo kwamba umeyatengeza. Utatengeza nini kwanza pale? Ni kama tu hakuna kile ulichokitengeza. Wewe kupiga kelele kwako kitasaidia nini wale ambao kwamba wana wadhulumu ndugu zetu kule katika nchi ya Gaza au nchi ya Palestine? Basi ukaleta madhara ambayo kwamba ni mengi, ambayo kwamba hayawezi kukusaidia wewe, madhara ambayo kwamba yatapelekea umma mkubwa wa watu kuingia katika loss ambao kwamba labda hata kuirudisha ile hasara itakuwa ni ngumu. Kwani ni wangapi ambao kwamba wakati wa maandamano ile mabiashara yao yakaharibika, mtu duka lake zima likaporwa na hatari zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo ndugu Muislamu, masuala ya dini yetu mtu ayasome. Watu wengi wanachukulia dini ni kwamba ni jambo ambalo kwamba baada ya kuwa shasoma shule ndo basi, ukitaka basi soma mambo ya dini, ukitaka usisome, basi ni khiari basi. Yani baada ya kuwa soma mambo ya dini, mambo ya dunia unakhiarishwa, basi ukitaka utasoma, usipotaka usisome.
Dini yako ni hazina yako na ni rasilimali yako ya kwanza kuisoma na kuitambua ni dini yako. Kwa hiyo Muislamu awe na ghaira, awe na ile wivu na dini yake kwamba niisome hii dini yangu kwanza, niitambue, ndio ili niweze kusimama na kueleza Uislamu na kuueneza kwa watu. Kwa hiyo ndugu Muislamu, tukimalizia na kipande hiki kifupi, qawluhu thalathu masail, qawluhu ta'allumu thalathi masail. At-ta'allumu huna ma'nahu, kusoma maana yake at-talaqi 'anil ulama'i wal hifdhi wal fahmi wal idrak, maana yake ni kusoma kutoka kwa maulama na kuhifadhi na kufahamu na kushika ile ilmu. Hadha huwa taallum, hii ndio kusoma au kujifunza. Laysa almuradu mujarrada qira'atin au mutala'atin hurra kama yusammunaha, na wala haikumaanishwa kwamba mtu asome na kujifunza kwamba awe ni mwenye kutalii yeye mwenyewe tu kwa nafsi yake, kushika vitabu na kusoma yeye mwenyewe, mutala'atin hurra kama wanavyosema wenyewe. Hadha laysa taalluman, inma taallumu huwa, hii sio kusoma, kusoma kwenyewe na kujifunza kwenyewe ni atalaqi an ahli alilmi ma hifdhi dhalika wa fahmihi wa idrakihi tamaman, ni kusoma kwa maulama na kuhifadhi na kufahamu na kushika yale ambao kwamba watakufunza. Hadha huwa taallumu sahih, hii ndio kujifunza ambao kwamba ni kwa sawasawa kwa ambao kwamba ni sahihi. Amma mujarradu alqira'ati wal mutalaa fa innaha la takfi fi at-ta'allumi wa in kanat matluba. Ama mtu kusoma tu na kufanya mutalaa, fa innaha la takfi, haitoshi katika kusoma, wa in kanat matluba, hata kama itakuwa ni yenye kutakikana. Wa fiha faida lakinaha la takfi, hata kama itakuwa ina faida ndani yake lakini haitoshi. Wala yakfi al-iktisaru alaiha, wala haitoshi wa kwamba mtu awe ni mwenye kufupika na hilo. Wala yajuzu tatalmudhu ala alkutubi kama huwa alwaqi'u fi hadha alwaqt, na wala haifai kwamba mtu awe ni mwenye kuwa ni mwanafunzi wa vitabu kama ilivyokuwa katika waqi yetu katika zama kama hizi. Lianna tatalmudha ala alkutubi khatirun jiddan, kwa sababu mtu kuwa mwanafunzi wa kitabu ni hatari sana. Yahsulu minhu mafasidun wa taalumun adharru min aljahl, inatokea katika kufanya hivyo kuwa mwanafunzi wa vitabu mafasid ambayo kwamba ni mengi. Kisha akaeleza kitu chengine, wa taalumun adharru min aljahl, na mtu kujifanya kwamba amesoma ina madhara zaidi kuliko hata yule ambaye kwamba ni mjinga. Wewe ambaye kwamba wajifanya umesoma una madhara zaidi kuliko mjinga. Kwa sababu gani? Lianna aljahila ya'rifu annahu jahilun wa yaqifu 'inda haddi, kwa sababu yule mjinga yajijua yeye ni mjinga na yosimama katika sehemu yake. Lakini almutaalima yara annahu alimun fayahillu ma harrama Allah wa yuharrimu ma ahalla Allah wa yatakallamu wa yaqulu ala Allah bila ilmin falmas'alatu khatiratun jidda. Lakini yule ambaye kwamba yajifanya kwamba yeye amesoma atahalalisha yale aliyoharamisha Allah, ataharamisha yale aliyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, na atazungumza na atasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu, basi masala kama haya ni hatari sana. Fala ilmu la yukhadhu min alkutubi mubasharatan innama alkutubu wasail, basi elimu haichukuliwi kutoka kwa vitabu mubashara moja kwa moja, isipokuwa elimu inachukuliwa wa innama alkutubu wasail, isipokuwa vitabu ni njia tuna nyenzo za kufikia kwenye ilmu, wala sio elimu haipatikani kwa kupitia kwa vitabu na kuwa mwanafunzi wa vitabu. Ama haqiqatul ilm fa innaha tu'khadhu 'anil ulama'i jilan ba'da jilin, lakini uhakika wa elimu kwamba inachukuliwa kutoka kwa maulama karne baada ya karne. Walkutubu innama hiya wasailun li talabil ilm, na vitabu ni njia na ni nyenzo ya kutafuta ilmu, wala haifai kwa Muislamu awe ni kuwa ni mwanafunzi wa vitabu. Kwa hiyo bihadha, kwa haya tutasimama hapa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na ilmu ambayo kwamba tunaendelea nayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.